Ahlan wa sahlan, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Bila shaka unategemea mengi zaidi kuyasikia kutoka hapa, na sisi tukwambie tu uko sehemu sahihi na salama zaidi. Endelea kutegea sikio, endelea kutufuatilia ili kusudi tuweze kukujuza mambo kadha kadha ambayo yanakuwa yanatokea hapa Mashwishwi TV. Na kama bado hujasubscribe unaweza kufanya hivyo hivi sasa. Ingia kwenye YouTube yako, bonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha taarifa zetu kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakuhudumia na kukupa kile ambacho unahitaji kukifahamu zaidi kutokea hapa kwetu, au sio bana? Yes, bila shaka unafahamu kumekuwa na utani wa jadi ambao umekuwa ukiendelea kati ya Simba na Yanga. Siku ya jana uliona yale mabango ambayo Dar es Salaam Young Africans wameamua kuyaweka sehemu mbalimbali za jiji ili kusudi kunogesha tu utani na kumkera mtani wao ambaye ni Simba walipomfunga mabao 5-1. Yes, kuna sakata jingine jipya ambalo limeweza kuibuka nje ya hili. Baada ya hili limezaa jingine jipya, ni kuhusiana na madai ya Simba kulipwa na kampuni ambayo imetumia logo kuweza kuweka bango hili ama tangazo hili sehemu mbalimbali za kuwekea matangazo. Sasa Aden Rage ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Sport Clubs ameweza kuishauri Simba na viongozi wa sasa wahakikishe wanatetea logo na kuweka heshima ya logo ya Simba isitumike hovyo hovyo kama ambavyo imetumika siku za hivi karibuni. Anasema aliyeweka yale mabango ni kampuni ya Outdoor ambayo ni kampuni ya kibiashara, imeweka mabango na nembo ya Simba bila ruhusa yetu. Ni mwashauri viongozi kesho wachukue hatua za kisheria, tulipo milioni 100 kwa kuchezea nembo yetu bila sababu za maana. Anasema hili tangazo limewekwa na kampuni ya Outdoor, ni tangazo la kibiashara ambao wamekubaliana na Yanga. Sisi hatuna tatizo na Yanga, waweke matangazo yoyote wanavyotaka, lakini wasiweke tangazo la biashara. Kwa kuwa wameweka tangazo la biashara, sisi tunawadai watu wa Outdoor watulipe pesa. Aden Rage, mwenyekiti wa zamani wa Simba Sport Club, ameweza kuyazungumza hayo, lakini comment zimekuwa nyingi sana. Anasema Dick Sound anasema ingekuwa ni issue iliyohusisha timu moja tu, yani Yanga pekee, afu wakaweka na Simba, hapo ndo Simba ingekuwa na haki ya kudai fidia. Mfano labda ingekuwa inaelezewa historia ya Yanga afu akaweka na Simba, hiyo ndo kosa. Lakini hiyo inahusisha mechi ya mpira wa miguu, tena dabi, na mechi ya mpira wa miguu huwa ni timu mbili. Hasa mlitaka Yanga waandike matokeo tu bila kutaja wamemkanda nani? Achani makasiriko, tengenezeni timu. Anasema vipi kuhusu kuwekwa kwenye magazeti na vibendera barabarani, wanalipwa na nani? Anasema sisi sio tu logo yetu, mdai hata hiyo tano ni yenu pia. Kwa nini nitumike kinyume na makubaliano wakati nyie ndo mlifunga goli tano? Haiwezekani goli tano zenu zitumike kutangazia biashara. Anasema aliita watu mbumbumbu akasahau kujihesabu na yeye. Anasema Simba wafahamu kwanza kiuhalisia aliyeweka hili bango ni nani? Kama ni Uto wenyewe inakuwaje wanatumia brand ya Simba bila ridhaa ya Simba? Yale mabango ya matangazo huwa ni biashara. Uto wameweka mdhamini wao SP ambaye ni mshindani wa mdhamini mkuu wa Simba na brand ya Simba. Hii inaweza kuharibu mahusiano ya Simba na mdhamini wake. Kwa mdhamini kufikiria kuwa Simba imebariki brand yake kutumika kumtangaza mshindani wake, lakini pia materials za ligi ni haki za bodi ya ligi. Nani kawapa idhini ya kuzitumia? Ikumbukwe Simba ndo alikuwa mwenyeji wa huu mchezo, so alikuwa na haki nyingi zaidi za mchezo. Mtaacha kutengeneza timu, mfuatilie upuuzi. Hii timu imelogwa na marehemu. Anasema kisheria Simba kama imesajili hizo logo kwa mujibu wa sheria ya haki miliki wanaweza kupata fidia safi kabisa, lakini kama hawajasajili au walisajili Tanzania pekee na sio kutambuliwa duniani, basi watambulia patupu. Ishu hii imewahi kuifafanua kwenye posti zangu kwa mujibu wa sheria. Anasema fungueni kesi tuwashinde hukumu, tutengenezee bango la deki. Anasema wameatimba, Rage hajawahi kushindwa kesi hata Sekunde moja. Anasema mwenye umiliki wa hiyo picha ni Azam TV, sababu hiyo ni picha ya mechi ambayo inamilikiwa na TFF ambayo imeuza maudhui kwa Azam TV. Kwa hiyo hiyo picha ni mali ya Azam TV kama mkuu wa maudhui yote ya picha zote za ligi. Anasema kwa kweli Makolo wapo katika wakati mgumu. Simba hana madai yoyote hapo, labda Azam, maana haki zote zimeuzwa kwa Azam Media. Kilichofanywa na Yanga ni kama vile unavyoona picha nzuri za Simba na Yanga kwenye kurasa za mbele za magazeti ya michezo ili kuwavutia wateja. Kwa kifupi, Yanga nia yao kukela na wamefanikiwa. Simba wanatafuta furaha kwenye msiba. Anasema ukifungwa unachanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo Simba logo yao imekuwa infringed kwa kuweka kwenye bango la Yanga. Anasema wameona logo tu ile mkono hawajauona, right? Anasema upuuzi huu, ebu sajilini wachezaji. Hizo ni komenti za mashabiki na wadau wa soka mbalimbali wakitoa maoni kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Yes, pia wewe unaweza kutoa maoni yako kupitia ukurasa huu wa YouTube kusudi uweze kufahamu mengi. Anasema kwani ilipigwa logo au Simba? Acheni. Anasema haoni kuwa Simba nayo imetangazwa. Anasema mbona hasemi kuwa Simba nayo imetangazwa? Anasema mnaacha kutafuta coach, mnawaza fidia kutoka Yanga. Kweli madunduka. Sasa nawaza ile dhana ya utani wa jadi wataisemea wapi? Anasema mzee Rage, hayo mabango hayajawekwa na Outdoor, yamewekwa na Yanga, mzee wa 5G. Ukipenda mzee wa kono la nyani. Hao Outdoor wametumwa wafanye hiyo kazi ya kuweka na Yanga, hivyo wamelipwa kwa kuwa wameweka bango kama walivyotakiwa na bosi wao Yanga mkandaji. Anasema ana washwa huyu mzee anajua maana ya mtani, lakini au ndo njaa kali, kwani hao Simba mara ngapi wanatumia logo ya Yanga? Alafu hatusemagi punguza njaa babu, mzee ushazeeka, mpira wachie vijana. Anasema bado hamjasema nyie uto lingine tunaweka Msimbazi, lingine tunaweka pale airport. Hilo ASEC Mimosas kija aone ulikandwa bao 5. Bana, hizo ni comment tu najaribu kupita nazo. Unayo nafasi pia ya wewe kuweza kufanya hivyo, kupita pita na hizi comment ili kusudi uweze kuona na kufahamu mengi zaidi ya kimchezo ambayo yanaendelea kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, uwe na wakati mwema sana.